Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kupitia tumekutana kuna zote ambazo tunataka kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Kama kawaida yao wao ni yani watu ambao ni special kabisa, ni page yao hii ni rasmi kwa ajili ya hakuna issue nyingine zaidi ya kumuongelea Hamisa, Tanasha Donna Oketch, Zuchu. Yani hao ndo watu ambao lazima kwenye page wazungumziwe. Yani Hamisa, Tanasha, Zuchu, Wema Sepetu kidogo naona sasa hivi kidogo wameshampunguzia, hawamzungumzii sana kama zamani, lakini hao ndo watu ambao walikuwa kwenye page ni common, lazima wazungumziwe. Kidogo Wema Sepetu kashatulia na yupo zake na Whozu, lakini endapo angekuwa ni single Wema Sepetu alafu bado akawa labda anajipendekeza kwa Diamond, basi tungeona mambo mengi kweli kweli, tungeona mambo mengi wakiendelea kumwattack, wakiendelea kumzungumzia, wakiendelea kumtukana pia Wema Sepetu kwa sababu ya kujipendekeza kwa Diamond. Wao wanachotaka ni kumwona Diamond yuko free, yani yupo huru na Zari the Boss Lady na si mwanamke mwingine tena. Sasa hapa wamekuja kumbushia kitu ambacho mwanadada Hamisa Mobetto ashawahi kukiongea kipindi cha nyuma sana. Walipokutana na Diamond, afu Diamond ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Hamisa akamwambia kwamba Diamond, mwambie mama happy birthday, lakini Diamond akamwambia kwamba chukua simu, chukua hii hapa namba yake, mpigie mwambie. Lakini Pugi ambaye ni Hamisa Mobetto akachukua akamwambia hi mom, happy birthday, mimi na Dylan tunakupenda sana. Lakini Mama Dangote hakujibu ile meseji, akakaa kimya. Hasa kwamba kweli akia nani hadi ni aibu kubwa sana. Kwa mmoja akachukua hii, haya ni kama vile amefanya kama vile mahojiano. Hamisa anasema kwamba mwambie mama tunampenda, happy birthday. Diamond akamwambia kwamba namba yake hii hapa, mpigie mwenyewe umwambie. Hamisa akachukua akamtumia message ndo akamwambia kwamba happy birthday mama, mimi na Dylan tunakupenda sana. Lakini Mama Dangote hakujibu. Kwa manake wanasema kwamba huyu mwanamke ni king'ang'anizi kweli kweli, hajawahi kukata tamaa, hajawahi kusema kwamba basi mimi sitaki shobo na Mama Dangote. Anaendelea kujipendekeza kwa Mama Dangote licha kuwa Mama Dangote hana time naye kabisa. Lakini yeye ndo hivyo, day after day, kila siku baada ya siku anamtafuta tena, anamtafuta, anamtafuta, anamtafuta. Yeye lengo lake kubwa ni kuhakikisha mahusiano yanarudi. Si mbaya kwa sababu najua hata Diamond pia alishawahi kusema kwamba Hamisa kama yeye ndo alijua kabisa alimkosea yule mama, afu yule mtu ni mtu, ya yule mama ni mtu mzima, kwa hiyo inabidi yeye ajishushe, ajiweke chini, ajipendekeze. Lakini Hamisa sasa ishafikia hatua na yeye alishajishusha, akaona sasa mbona nazidi kujishusha, lakini si ile thamani ya kwamba huyu hapa anajishusha anataka msamaha kutoka kwangu haipati. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ashagamua naye pia kuvunga, ashaamua kuvunga tu kama vile hajui kinachoendelea na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo watamsema, watamtukana, lakini yeye anakuambia ameshaamua kuchill, hana shobo tena na ile familia ya Mama Dangote. Wasi kwamba Pugi has suffered, amejuta kwelikweli, she never give up. Lakini aliendelea kumtafuta Mama Dangote licha kuwa Mama Dangote hakuwa na mpango wa kumjibu chochote, ila hakuwahi kukata tamaa kumtafuta Mama Dangote. Uweza kwamba hey my love, kwa kweli mimi mpaka nacheka. Yaani mwanamke amejua kuumbuka, amejua kudhalilishwa sana. Yaani Mama Dangote alijua kumchunia mpaka basi na akome kabisa. Yaani anajuta kuzaa na ile, anajuta kusingizia nimezaa na ile familia. Unasikia kweli aibu naona mimi, she can pretend, dunia nzima ikajua kwamba yeye ni mwanamke wa Diamond, lakini wapi, familia ishaga mkataa, ishaga mfuta kabisa, wala haina mpango wa kuwa naye. Wasema na keki akanunua pia, lakini wapi? Hamisa na keki alinunua, lakini wapi? Lakini kwa kipindi hicho Hamisa tulimuona akiwa pale kwenye party ya Mama Dangote. Aliweza kwenda pale vitu kama hivyo tukaona, lakini mwisho wa siku kumbe Mama Dangote hakuwa happy, hakuwa na furaha baada ya kumuona Hamisa ameenda kumsalimia ile siku kumkumbuka kuzaliwa. Tuliweza kumuona akiwa anacheza na akiwa ameleta keki vitu kama hivyo, lakini huenda hata hiyo keki Mama Dangote hakuila. Unajua kama mtu ashakutengenezea chuki moyoni, kwa hiyo hata keki yako ukileta zawadi basi kuichukua inakuwa ni kishingo upande fulani hivi. Wanasema kwamba ukoo umejaa, ukoo umejaa, lakini ndio hivyo, king'ang'anizi hataki kuridhika wala kuelewa Kama kweli ukoo umejaa, yani mambo ni moto kweli kweli. Huyu mwanamke anajuta maisha yake yote kumjua Diamond kwa sababu ya vitu vyake vya kijinga. Wasi kwamba it is Sunday, jamani ni Kwaresima. Kwamba I'm telling you, next week tunamaliza mfungo ili tuendelee kuchambana vizuri kwa Instagram. Lakini ipo kwenye mfungo lakini bado anaendelea kumshambulia mwanadada Hamisa Mobetto licha kuwa yupo kwenye mfungo huyu dada. Wasema Mama Dylan jamani, aise nimecheka, anajipendekeza kwa Mama Dangote, lakini Mama Dangote ndo hivyo, hana time naye kabisa. Ni kwa nini usiache tu? Mambo mengine sio lazima force. Ukiona mambo hayaendi, bora ukaacha tu. Sio lazimishe vitu ambavyo unajua haviwezekani wala tutakuja kutokea Mama Dangote akakusamee tena. Wasema alikuwa anafikiria uchawi wake haufanyi kazi. Sasa ulifanya kazi Mama Dangote akajua na akamchukia totally. Kwa hiyo ataendelea kusafa siku zote, atajuta maisha yake yote. Ni kwa nini alienda kwa mganga kumloga Diamond na Mama Dangote. Kwa sababu take forward, I should learn not to force ukoo. Jamani, mjue kabisa sio lazima uforce ukoo. Ukiona umekataliwa basi kubali umekataliwa, usiforce wakupende. Ukoo ambao unajua kabisa hawana time na wewe. Ukiona hivyo ujue washakuchoka na mambo yako, wanaona ni ujinga ujinga tu. Hata ufanye nini huwezi kupata thamani ambayo unahitaji. Ukiona watu familia fulani imekukataa, imekutenga, basi wewe furahia tu na move. Hamisa tatizo lake huwa ni mbishi, hataki kuelewa kama Mama Dangote hampendi na wala hamuhitaji. Yeye kila siku ni kuforce aonekane, ni kuforce aonekane yeye pia ni part ya ile familia. Lakini kikubwa ni kwamba yeye angekubali tu kwamba ile familia haimpendi, nadhani angeishi kwa furaha sana. Wasa kwamba kweli kabisa hadi nimecheka, eti hi mom, happy birthday, mimi na Dylan tunakupenda, lakini Mama Dangote hakujibu. Ni aibu kubwa sana. Yaani nadhani alijiuliza mara mbili mbili, lakini wapi sasa? Ukweli ni kwamba maisha yake ni magumu sana. Maisha yake ni magumu sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usiache kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly. Kazi yangu kubwa ni kusogeza update zote ambazo kila siku tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me for more info kwa ajili yako mwana Together Online. Ciao.